Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Kadogo lakini katamu. Ebana, Thug Love Hip Hop. Hiyo ni moja kati ya caption ama hashtag ambazo Yusuf Mlela ama almaarufu kama Mlela Handro, ambapo aliweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram akiwa na bidada Ebitoke. Ebana, hii ni couple mpya hapa town, na of course takriban ni mwezi sasa watu wamekuwa wakizungumzia couple hii hapa, lakini majibu yao yameleta sintofahamu na watu wameweza kustaajabu. Unajua wameweza kustaajabu nini? Usite kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter. Natumia jina moja tu, yani SlimDR_255. Utakometisha kinoma noma kama ukidropisha comment yako, kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali. Of course hicho ndo kitu ambacho na ndo kitu cha msingi zaidi na zaidi. Kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa, utakuwa umetisha kinoma noma. Ebana, couple ya Yusuf Mlela na bidada Ebitoke imekuwa ikizua gumzo sana hapa town kwa sababu ya vile vitu ambavyo wanavifanya na interviews ambazo wakizifanya na majibu yao ambao wamekuwa yakiyatoa kwenye hizo interviews. Ebana, Yusuf Mlela na bidada Ebitoke wamekuwa wakionekana katika mitandao mbalimbali ya kijamii wakipeana mahaba na mapenzi kama yote, yani kiss na mahag, kila kitu yani. Wameweza kuonekana hata wakiwa kwenye vacations mbalimbali za kimapenzi. Of course wameweza kuonekana wakiwa Ngorongoro na sehemu mbalimbali ambazo wameonekana wakiwa kwa pamoja na wakipeana raha za aina tofauti tofauti, lakini maswali ni mengi, majibu yanakuwa ni machache na ni ajabu. Kivipi? Katika interview za watu hawa hapa, kila mtu ameonekana akikwepa lile swali la wakiulizwa wanatoka kimapenzi ama ni vipi. Of course moja kati ya interview ambayo Yusuf Mlela ameonekana akihojiwa, aliweza kuulizwa kuhusiana na zile hugs na kiss ambazo anapeana. Yusuf Mlela anakuambia kwamba ni upendo, lakini kitu kingine ambacho kinaweza kuwafanya wawe karibu ni marafiki, na urafiki wao unafanya wawe karibu zaidi ili kuweza kupush kazi zao za kisanaa zaidi. Sasa watu wanasema marafiki wanaweza wakafanya vitu kama hivi hapa. Of course unaweza ukaishi na ama unaweza ukala na kipofu vizuri tu na ukashiba. Ebana, usite kutupisha comment yako chini ya video hii hapa kunifahamisha mimi hapa hii couple ya bidada Ebitoke na Yusuf Mlela unaionaje? Imekaa poa sana ama vipi? Kwa sababu watu wengi design fulani hivi kama wanamtukana na kumrushia maneno Ebitoke. Sasa swali ni kwamba je, Ebitoke hawezi kutoka na Yusuf Mlela ama ni vipi? Picha mbalimbali zimekuwa zikisambaa, lakini mimi nimedeal na hii moja ambayo aliweza kuandika hashtag ya caption ambayo anasema kwamba kadogo lakini katamu. Ebana, aliweza kuandika Ebilela, yani ameweza kufupisha jina la Ebitoke afu Lela ni Yusuf Mlela, ile ya mwisho akaichukua. Emoji za kutosha za kopa kopa. Ebana, mapenzi yakiwa matamu, mapenzi yakiwa mapya unaambiwa ni matamu kinoma noma. Unaweza ukanithibitishia hiyo kauli. Watu wanakuambia mapenzi yakiwa matamu, yani mapenzi yakiwa mapya huwaga ni matamu. Unaweza ukawa kila saa unaongozana bei wako na unaweza kumuuliza chochote, yani kila kitu mnaweza mkaa mnafanya hata kama ni cha ajabu kikaonekana kiko fresh. Ebana, hii ni comment kutoka kwa bidada ambaye anafahamika kwa jina la Hidaya Abdul 24, nakwambia ati nini kadogo lakini akaeka emoji za moto moto. Mimi nawapenda, Mungu aadumishe, msiishie hapo, mzidi kusonga mbele, achaneni na wanaowaponda, ni wivu tu unawasumbua. Lakini Ebitoke binafsi naye akaja akasema kwamba bei, kasema kwamba yeye ni mfupi lakini ni mtamu. Anasema kupendwa ni raha, ukipendwa ringa, kupendwa raha jamani. Ui kadogo lakini katamu, nimeipenda hii. Hiyo ni kutoka kwa Kipa Ulevi. Huyu anaitwa Nelisha, anasema wakomeshe visokolo kwinyo mdogo wangu. Yeah. Hapa anasema hello, maneno ya kaka hayo. Wifi anajua kumuuguza kaka. Of course da Editor Classic huyu anasema kwamba mimi naona mnaendana, maneno ya watu msiajali, ni wivu tu.
Na huyu anaitwa BQT, yani nimejikuta kuwapenda ghafla. Tushawachoka sasa hivi tunataka kapo mpya, hiyo nishakuwa kopo. Ebana, hizo ni comments za watu mbalimbali kutoka katika caption ambayo aliweza kuiposti ama picha ambazo aliweza kuziposti Yusuf Mlela. Ni nyingi, kama design fulani ziko kama 5 of course na kama zile pale, lakini anakuambia kwamba power of God, hilo ni neno ambalo analitumia sana Yusuf Mlela. Watu wanasema kwamba nimewapenda sana na Mungu awape hekima na muweze kufunga ndoa. Lakini hii ni kapo ambayo mwanzo ilivyokuwa ikiingia ilikuwa inaonekana imeleta tafaruku fulani hivi, watu design fulani walimuona kama Ebitoke anazingua, na issue zingine ambazo zilikuwa zipo watu wakasema kama haziko sawa hivi, kwa nini Ebitoke atoke na Yusuf Mlela? Ila nikumbushe tu Ebitoke alikuwa timamu pale na ni comedian of course wa kike tunafahamu, alikuwa pale Timamu TV ndipo alipoweza kutokea na alikuwa anapiga mishe zake pale fresh, lakini hivi sasa tunamuona yuko solo. Nikisema solo namaanisha yuko peke yake. Hajafahamu sasa hivi anapiga mbishe gani, lakini mbishe zake ni zile zile za kuchekesha, ila management yake ndo bado haijafahamika. Mara pap tukasikia anatoka na Ben Pol. Ben Busy anakuambia mtoto alikuwa ni mbichi na alikuwa hajafunguliwa, yani yuko sealed. Bana, mimi najua ushanifahamu, nikimaanisha alikuwa yuko sealed. Ebitoke ni bidada ambaye aliyetrend kinoma noma mara baada ya story zake ama kiki, naweza nikasema skendo za kutoka na Ben Pol ama Ben Busy zilivyovuka ama zilivovuma. Sasa siku zikaenda, masaa yakasogea mbele, na hivi sasa tunamsikia Ebitoke ama tunamuona Ebitoke katika mitandao mbalimbali ya kijamii akijivinjari na kujipa raha. Wanakuambia dunia ama maisha ni mafupi sana, kwa hiyo jiachie. Ebitoke tunamuona anajivinjari katika mitandao ya kijamii akiwa na Yusuf Mlela, na aliweza kuibua maswali ya watu wengi sana kwamba imekuwaje kuwaje hii, walitokea wapi Ebitoke na Yusuf Mlela, walianzia wapi, mbona imekuja kuwa ghafla bin vu? Watu wakisema watafute waulize maswali, kifupi inakuwa ni complicated kidogo, kwa sababu interview unapiga na Yusuf Mlela anakujibu kitu ambacho ni kipo. Yani ukimuuliza swali kuhusiana na kutoka na Ebitoke anakuambia sisi ni marafiki, hakuna kitu kingine. Afu Yusuf Mlela anakuambia kila kitu unachokiona kiko real, lakini hicho ambacho unakiona kina muda wake. Lakini kitu ni kwamba Ebitoke na Yusuf Mlela wanatoka, kama ulikuwa ufahamu, hawa ni wapenzi, japo wanatuficha ficha, ila maneno yao yanadhihirisha na kuonesha kabisa kwamba hawa ni wapenzi. Sema ukimuuliza kitu mtu ambacho ni cha ukweli kinakuwa ni cha tofauti kidogo. Dakika 20 zilizopita Ebitoke aliweza kumposti Yusuf Mlela na kuandika he makes me happy, akaweka emoji za kiss na love. Na Beatrice Sanga anasema ila yeye inaonekana unamforce tu, na Ebitoke aliweza kumjibu Beatrice na kusema kwamba ndio namforce, kwani shida yako wewe ni nini? Wivu shenzi. Na aliweza kumtukana ama kumwambia hivyo. Huyu anaitwa Sephora Outfit anasema eti anamforce, kama kumforce kupo rahisi ni nawe kamforce wa kwako umtupie mtandaoni. Hivyo ndivyo watu walivyoweza kumwambia na wengine wameweza kumtetea Ebitoke kuhusiana na kutoka na Yusuf Mlela. Lakini kitu kingine ambacho kimeweza kupop up na kumake headline kuhusiana na kapo hii hapa Town, Yusuf Mlela tumeweza kumuona yuko na bodyguard na yeye sasa hivi. Ebene, tunafahamu watu ama wasanii wachache sana kibongo bongo ndo wako na mabodyguard ama ndo wanawaajiri wale mabouncer waweze kuwa nao ama kuwalinda. Sasa Yusuf Mlela naye ameonekana ana bouncer wake. Kidogo maisha yanaonekana sio mabaya, mpunga upo mwingi na kama zile pale. Sio maneno yangu, ni maneno yake ambapo aliweza kusikika akisema kwamba sasa hivi maisha sio mabaya, mpunga upo, kwa nini sasa nisiajiri mtu wa kuweza kunilinda? Of course niko vizuri na ishi kama zile pale. Lakini katika interview nyingine aliweza kuulizwa kuhusiana na vile vitu ambavyo wanavifanya mtandaoni yeye na Ebitoke, huku akikataa na kusema ni marafiki. Je, marafiki wanaweza wakafanya hivyo vitu? Hilo ndo swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza. Lakini kapo imenoga ama penzi limenoga kwa sababu tunaona mitandaoni na ishu kama zile pale. Lakini kwa kumalizia malizia tu wanakuambiaje, endelea naye tu, ila najua hata huyo ulionaye utaachana naye tu.
Hakuna option. Bana, haya sio maneno yangu bali hizo ni story ambazo watu wanazisema. Wewe unachukuliaje couple ya Yusuf Mlela na Ebitoke? Je, ita work out? Yani watatembea, watafika mbali mpaka watafunga ndoa, ama ndio kama tulivyozoea wasanii wakiingia kwenye mapenzi ama wakiwa kwenye mahusiano basi ni kiki na watu wanafanya yao na kupita hivi, yani kila mtu anajifanya yeye ndio yeye gwiji wa town. Tunafahamu mafahari wawili hawawezi kukaa sehemu moja. Wao una comment gani kuhusiana na hili hapa? Usite kunifahamisha mimi hapa chini ya video hii hapa kuna sehemu comment section kutupisha comment yako, utakometisha kinoma noma. Kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ndio kitu cha msingi zaidi na zaidi. Kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani slimjr_255. Utakuwa umetisha kinoma noma. Bana, hadi wakati mwingine tena, mia mauchio, yani bye ciao.